Na msifu papa samaki kwa lake jina, kwa upishi kama keki, mke wangu najua kumpika. Ah, mke wangu wewe. Wewe unajua kunipa raha mimi mumeo. Afu sasa oh, na msifu samaki papa kwa lake jina, kwa upishi kama keki, ukijua kumpika.
Sauti ya ngapi sasa?
Mke wangu, unajua kunipa burudani sana wewe mwanamke.
Sauti ya ngapi? Ila ujitahidi bwana, ujitahidi.
Eh? Mimi fundi. Yaani mimi
Naona mzembe mzembe.
au unasema arazizi yonga mkariaini hani darini.
Huwa
Oh. Liunde mke wangu bwana. Liunde sembe hilo.
Chakula kinaonekana kitakuwa kitamu sana.
Eh? Si unajua haya ndio mahaba. Unajua kuna mahaba, kuna mahabati na mahaba jini.
Na mahabuba.
Mke wangu unajua hivi. Aki yangu mimi sikukosea kukuoa.
Sikuwa kokote.
Eh? Yaani huo unanipa burudani mke wangu sio ya kifani. Mimi ya msema oh yule kapewa limbwata yule, acha waseme. Kwani mimi ananihusu?
Mambo mazuri eti yanaendelea.
Eh? Yanaendelea mama.
Siku analala lakini. Acha tu
Soka soka mama.
man tukuchukua chumvi tu. Kitu kadogo tu hapo.
Sasa uchumvi mimi najua unapoiweka mke wangu, maana vitu unaona? Yaani wewe mke wangu wewe unakuwa unaficha ficha vitu tu, unaficha ficha vitu, unaficha ficha, utafikiri tuna watoto wadogo humo ndani kusema kwamba wanaweza wakachezea wakaitia kwenye maji, hamna. Ngoja na mimi nikutolee kitu. Mahaba mazito mama, anaweza kukuchanganya mtoto. Ukapagawa, ukachachawa, ukajiwezi kabisa kama chizi mahaba. Mke wangu wewe.
Ni utamu wa chakula hapo.
Wale, mimi kwanza nafurahi unavyoliundaga. Mimi nafunua huku bwana. Unaona unanao pole pole. Haya, bismillah. Hii sasa hii. Hii ndio sawa sawa, tunaanzia wapi? Ah, mke wangu unajua kupika wewe. Ah, mke wangu unajua kupika mwanamke wewe, unajua kupika. Asikwambie mtu nianze na wapi? Yaani umenitolea vitu. Vitu.
Kwa hiyo kwenye kazi zote najua kupika tu.
Ah, vyote mke wangu unajua wewe. Wewe fundi. Kwa hiyo mke wangu mimi nakulaga mkweli. Wewe kwenye mambo ya manjumati.
Hata kachumbari tamu.
Kachumbari? Ah, mimi fundi.
Yaani sijaonja lakini kwa macho tu inavuta.
Mimi niliwahi kupata tenda ya kutengeneza kachumbari ya Ikulu.
Acha.
Ah, mimi tena.
Maana
Wewe mke wangu unajua kupika. Unajua kupika? Ah! Mke wangu unajua kupika wewe.
Mengine hamna.
Ah, wapi? Ah, unajua kupika. Kwanza unaninyongega vitu kweli kweli. Yaani unatoa kitu chenyewe kabisa original. Kwa hiyo mke wangu mimi nakulaga mkweli. Wewe kwenye mambo ya manjumati.
Aha. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu tupo.
Ah. Wenyewe. Ah. Haki ya Mungu. Viki. Eh. Kaka vipi?
Safi.
Ah, kaka unajua
Tupo hapa nikajiona nisubiri huko sasa ndugu yangu nashangaa umekuja tu nyumbani bila taarifa.
Hapana kaka, sababu sio.
Shem, karibu chakula.
Asante. Siko. Asante shemeji yangu, asante.
Hapo vizuri hapo chakula.
Kabisa shemeji yangu kidogo. Jua bwana, sisi tumezaliwa wakati wenyewe bwana. Kaka vipi?
Safi.
Kaka umechelewa? Nikaona tu nikupate huko kumbe nafikia penyewe. Unajua kaka, sasa nikaona unaweza ukachelewa, nikaona wewe ngoja nimfuate hapo hapo nyumbani.
Kama unaniangalia hivyo.
Kaka. Ah, kaka. Kaka nini kaka? Kaka sio tabia nzuri kaka. Kaka chakula tu kaka.
Hivi wewe ngoja nikuulize kitu moja. Unakula kula kwa misingi ipi? Sina kuuliza.
Mume wangu na tabia mbaya bwana. Chakula tu ndo unanyima mtu.
Wewe koma, koma, tabia mbaya nini? Yumo kwenye bajeti yeye.
Choyo huo.
Uchoyo wapi mwendawazimu, unajua maana ya uchoyo?
Tabia gani sasa kaka?
Hivi wewe. Ndio taratibu gani labda? Iza. Wewe ukikaribishwa sio unakaribishwa mara moja unaanza na kula. Huo ni uroho.
Mume wangu unaacha uchoyo bwana. Chakula tu mtu amekuja afu rafiki yako kabisa wa damu.
Wewe tuheshimiane. Kama rafiki yangu. Yaani unaambia bwana, karibu chakula, unanao na kwanza kula moja kwa moja. Unatakiwa unakatakata kidogo. Wewe mtu gani unayekaribisha mara moja unakula na kula bwana rafiki yangu wewe? Hebu toka bwana hapa ujinga ujinga wako bwana wewe. Eh?
Kaka,
Huo uroho huo.
tujafika huko kaka.
Mtu kikaribishwa karibu chakula aanze sasa nimeshiba kidogo, asanteni. Sasa unakaribishwa tunamega na kumega unaanza kula, ndio tabia gani kama sio nani uroho huo? Acha ujinga bwana.
Basi rafiki yako.
Wewe hakuna cha rafiki bwana, kwani kuna share yake humo?
Shemeji bwana huyo.
Hebu nitakupiga wewe unajua. Nitakupiga muda wazimu wewe. Hali kitu hapa. Mjinga nini? Wewe mtu unakaribishwa mara moja unaanza na kula badala toka teka teka kidogo, wape matumaini watu kwamba huwezi kula sana. Hebu toka hapa bwana. Ale kwa nani hapa? Anakula kwa nani? Mwenda wazimu mmoja wewe. Na usinipande kichwani na wewe.
Kaka, hata kachumbari.
Kachumbari imefanyaje? Kwenda kula kuna cha kachumbari wala cha nini? Huyo mtu gani unakaribisha mara moja? Hata useme bwana nimeshiba, sisi nimefanyaje? Hivi hata tukubembeleze bembeleze unayo.
Unaniona lini?
Karibu kula unanao na kuanza kula. Hii shehe haikuhusu wewe.
Wewe umezidi uchoyo bwana.
Nini? Wewe.
Sio tabia nzuri bwana uchoyo.
Wewe koma.
Kula sasa peke yako tuone kama utanenepa. Kula mwenyewe sasa tuone kama utanenepa.
Unanisusia?
Kula tuone kama utanenepa.
Unanisusia? Nisusia. Tena umechelewa kususa mwenda wazimu mmoja wewe. Unanisusia mimi chakula? Susa sasa tuone mjinga mjinga. Wewe mtu gani unakaribishwa? Ukikaribishwa la yake, sema wana, nimeshiba jamani. Watu tukubembeleze bembeleze hata kidogo. Sasa karibu. Unaanza na kula mjinga nini wewe? Kaka nini wewe?
Acha masiara basi.
Kaka nini? Eh? Hapa mna cha masiala rafiki yangu. Mimi nakwambia hivi ningekuonea huruma kama tungekubembeleza bembeleza.
Kaka, acha mambo.
Nini? Mambo gani?
Msibusu kidogo basi.
Wewe hebu toka toka hapa, toka hapa. Hii haikuwa shida yako wewe.
Kaka taka chumbari.
Na kachumbari wapi toka hapa? Mimi nataka kachumbari wala bibi yake na kachumbari.
Kaka nashukuru.
Eh. Asante sana. Mimi naacha aibu.
Mungu akubariki.
Wewe anibariki, Mungu akubariki na wewe. Na ujifunze siku nyingine ukienda kwenye miji ya watu, unakaribishwa unaweza kukatakata kidogo watu tukubembeleze bembeleze. Sio unakaribishwa mara moja unakaa na kuanza kula, muone bichwa lako wewe. Muone una makengeza mtu mzima ovyo. Ngedele wewe.